Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Wapenzi watazamaji wa chaneli ya Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa na masomo yetu. Leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutazungumzia maajabu na siri na muujiza wa jina la Allah Al-Adhimu. Al-Adhimu. Naam, kwanza watazamaji, jina hili maana yake aliye mkubwa, mkuu, yani Mwenyezi Mungu ni mkuu au Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ndiyo akajiita Al-Adhimu. Al-Adhimu maana yake ni mkubwa. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji, mwenye kudumu kulitaja jina hili, mwenye kudumu kulitaja jina hili Al-Adhimu, mathalan ukaamka usiku katia udhu kaswali rakaa mbili za kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu, kisha ukasema ya Adhimu, ya Adhimu, ya Adhimu, ya Adhimu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa ukubwa milele. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa ukubwa milele na utakuwa mkubwa mbele za watu. Kama wataka kuwa mkubwa mbele za watu, litaje jina hili. Amka usiku, litaje jina hili, utakuwa mkubwa mbele za watu. Na kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala ataunyanyua ukubwa wako na utapata ulichokusudia. Kama kuna jambo umelikusudia utalipata kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jina hili Al-Adhimu limetajwa ndani ya Qur'ani mara tisa, mara tisia. Mara tisia, yani mara tisa. Lakini mimi nitakutajia mara kadhaa ambazo zimetajwa ndani ya Qur'ani. Kwanza Mwenyezi Mungu amelitaja jina hili katika Suratul Baqara aya nambari 255, pale Allah aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul adhim, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul adhim. Kwa hivyo hapa utaona jina la Allah Al-Adhimu limetajwa. Limetajwa. Wala yauduhu hifdhuhuma, wala haimshindi Mwenyezi Mungu kuzihifadhi mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu hashindwi kuzihifadhi mbingu na ardhi. Wa huwal aliyu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyetukuka, al-adhimu ndiye aliye mkubwa. Kwa hivyo utaona katika aya hiyo jina hili limetajwa al-azim. Kadhalika katika Suratu Tauba aya ya 129, aya 129 au 129, Mwenyezi Mungu asema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Utaona pia hapo jina al-azim limetajwa. Kadhalika katika Suratul Waqi'a aya nambari 96, aya nambari 96 pia limetajwa jina hili pale Mwenyezi Mungu aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, fasabbih bismi rabbikal azim, fasabbih bismi rabbikal azim. Kwa hivyo jina hili limetajwa ndani ya Qur'ani. Kwa ajili hiyo ukilitumia jina hili kwa imani na yakini na kwa nia ya kumuomba Allah akujalie uwe mkubwa mbele za watu, uwe mkubwa duniani na akhera, basi Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa mkubwa. Ukilitumia jina hili kwa nia na kwa imani na kwa yakini utakuwa mkubwa. Kwa hayo machache niseme wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.